Mimi kwa ujumla bwana, mimi naona huu mradi ulikuwa unakwenda taratibu, na kwa kweli mimi huyu bwana mjenzi ningekutafuta mimi mwenyewe kwa mbinu zangu binafsi, kwa kweli ningekuwa tofauti. Na kwa hiyo kwa mimi nilishasema huwa mara nyingi sipendi kutaniwa kwenye kazi. Ndugu zangu, huwa mara nyingi sipendi kufanyaje? Kutaniwa. Kwa hiyo mkandarasi wewe leo utakwenda ndani. Sijui yuko. Utamchukua huyu mkandarasi atalala kule ndani. Na baada ya hapo mtafuata maelekezo mengine. Kwa sababu huu hauwezi kuwa ni utaratibu. Si kama mnaelewa ndugu zangu. Hauwezi kuwa ni utaratibu. Unaitwa wiki mbili, hauji. Sisi hapa tunataka kukimbizana hapa na miradi hapa. Na mimi nimeshasema kama kuna mtu ambaye yuko ndani ya ofisi yetu, nje ya ofisi yetu, kama utaratibu hauzingatiwi kwa kweli Kagera patakuwa pamoja.
Lakini mkuu, mimi kuomba radhi nikwambia kwamba nilikuwa nimesikia wito.
Mkuu wa wilaya. Mimi wala sikuitikia hayo. Mimi nataka adabu, yaani nataka watu wote walioshika miradi kwenye mkoa huu.
Ndio
Kwa kweli kama mtachukua historia ya nyuma huko, mtaumia wote.
nakuomba
Hapana. Utakwenda ndani huko, utaenda kuombea huko kwa sababu kwa wiki mbili nzima haujataka kuonekana.
nimekutaka radhi.
Jambo la pili, hapa mlishauri nini? Mbunge nani, mheshimiwa waziri naye alishauri hapa kwamba muongeze nani? Hakushauri masuala ya magereza hapa, kugawa kazi hizi.
Alielekeza hiyo.
Sasa kama alielekeza mpaka leo zimegawiwa ngapi? Zimeshagawiwa ngapi mpaka leo? Kwa nini tutafanya vitu kijinga muda wote tunazungumza jambo moja bila vimisingi vile mmeparua parua tu pale? Haiwezekani. Mkuu wa wilaya, yaani mimi katika hili nitakuwa mkali, ndio maana unakuta nimekuja kininja kweli kweli.